Tuangalie baadhi ya methali ambazo zimetumika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Mwanzo tuna kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Eti kutoa ni moyo, usiambe. Kuamba ni kusema, usiseme ni utajiri. Inasemwa na Yona baada ya Sara kumtetea Neema. Sara anasema eti Neema amefanya mengi, kwa mfano amewalipia wanuna wake karo, jambo ambalo wenye mishahara mikubwa serikalini wameshindwa kulifanya. Hapo ndipo Yona akamkumbusha kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Yaani mtu anaweza kuwa tajiri lakini hana moyo wa kutoa. Hivyo wale ambao wana mishahara mikubwa si kwamba wameshindwa kulipa karo, labda hawana ule moyo wa kutoa. Tuna pia methali nyingine, muungwana hununa moyoni sio usoni. Na ni Sara akimshauri Neema, japo anapitia changamoto nyingi, ana matatizo mengi, lakini si vyema kuonyesha watu hadharani eti unapitia matatizo. Muungwana hununa moyoni sio usoni. Methali nyingine, mtoto akinyea kiganja hakikatwi. Yaani mtu wa karibu anaweza kufanya maovu, na akifanya maovu japo yanatuudhi, hatuwezi tukamkana, hatuwezi tukamtupa. Tabakia kuwa wa familia. Mtoto akinyea, akienda haja kubwa kwa kiganja hakikatwi. Methali nyingine, samaki hukunjwa angali mbichi, na hii inasemwa na Bunju akihimiza Neema kumfundisha Lemi tabia njema kama vile kuamka mapema, tabia ambazo zitadumu hata katika utu uzima wake. Methali nyingine, maskini mtu kwao, ugeni si kitu chema. Maskini mtu kwao, ugeni si kitu chema. Eti maskini bado ni mtu kwao, anaheshimiwa, anapendwa, lakini ugenini pale ndipo utabaguliwa. Na huyu ni Sara, alikuwa akimhimiza Asna heri kurudi kijijini. Sara haelewi kwa nini Asna anaishi mjini. Asna anaishi mjini japo hana kazi, bado anatafuta kazi, na mwenyewe anahisi heri kuishi kule mjini kuliko kurudi kijijini kwenye umaskini wenyewe. Anaamini akiwa mjini itakuwa rahisi kupata ile kazi. Ndipo Sara akamkumbusha Asna, maskini mtu kwao, ugeni si kitu chema. Alikuwa anaona Asna amekonda, mwenyewe anaona kama Asna anapitia matatizo mengi. Methali nyingine, hakuna refu lisilokuwa na ncha. Ncha yani mwisho. Hamna jambo ambalo halina mwisho. Na huyu ni Sara alikuwa akimhimiza Neema, japo anapitia matatizo mengi, yatakuja kuisha, yatafikia kikomo, aendelee kujitia moyo. Gezageza ndiyo mji, yaani kujaribu jaribu unapata umejenga mji, mji mkubwa, lakini ulianza kwa kujaribu jaribu. Na huyo ni Sara alikuwa akimshauri Asna mambo ya ndoa ni kujaribu jaribu. Haitaki mtu akufa moyo haraka. Watu wanajaribu jaribu wanakuja kuzeeka pamoja. Kuna methali nyingine, paka wa nyumba hawingwi. Huwezi ukamfukuza paka wa nyumba. Na hapa ni Sara alikuwa akimkumbusha Asna Bunju ambaye ni mumewe Neema, na Neema ni dadake Asna, ni mmoja wao. Asna alikuwa hampendi Bunju. Kila wakati anamuona bahili, anamuona mtu ambaye anafuata utamaduni wa awali uliopitwa na wakati. Lakini Sara anamkumbusha paka wa nyumba hawingwi. Bunju ni mmoja wao, hawawezi wakamfukuza. Vile vile tunaona methali nyingine, mambo ya nyumba kunga, makuti ya kuungaunga. Mambo ya nyumba kunga, makuti ya kuungaunga. Eti mambo ya nyumba ni siri. Kunga ni mambo ya siri.
Kama vile ukuwa umejenga nyumba kwa kutumia makuti, itabidi kila pakitokea mwanya unajaribu kuyaungaunga, kuuziba ule mwanya. Yaani hatuendi tukianika siri za nyumbani kwetu. Na huyu ni Sara, alikuwa akiwashauri Neema na Asna. Sara hapendi kabisa Asna anapoanza kumjadili huyu Bunju. Anapenda sana kuzua ile mijadala ya Bunju, lakini Sara hakupenda. Ndipo anamkumbusha mambo ya nyumba kuunga, yaani mambo ya kwenu, familia yenu ni siri. Hii ni kama yale makuti ya kuungaunga. Dalili ya mvua ni mawingu. Naam, ukiona mawingu ndipo unajua huenda mvua itanyesha. Hii methali inasemwa na Bunju akimwambia Neema. Alikuwa analalamika eti Neema amebadilika sana. Muda mwingi ako kazini, hataki tena kuwa chini ya amri na mambo mengi sana. Na wakati analalamika, Neema anashangaa mambo haya yametoka wapi? Ndipo Bunju anamkumbusha dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hivyo kumaanisha alikuwa ameona tabia ambazo zinamfanya ajue kwa kweli Neema ameanza kubadilika. Mwacha mila ni mtumwa. Na hii methali inasemwa na Luka. Walikuwa wakizungumza na Yona na Beni kuhusu jinsi kizazi cha sasa kimetupa mila, hakina utamaduni wowote, eh? Na kwa hivyo ni kama tunaishi kama watumwa wa ukoloni mamboleo, hatujui asili yetu. Naam, methali ni nyingi nyingi ajabu. Na iwapo wewe ni mwanafunzi na utatahiniwa KCSE, nina mwongozo mzuri sana. Ukiutaka sema nami kikashani. Na vile vile walimu ambao mnafundisha, nina mwongozo mzuri sana. Na pia unaweza kutazama video zangu za uchambuzi wa Bembea ya Maisha pale YouTube. Tafuta Mwalimu Esther. Asanteni.